Na ipatikanani.
Watoto munaua watoto wadogo wadogo.
Saitoti.
Tunaambia ati tunaenda kufanya postmortem, ati mtoto wake ameuliwa. Unaambiwa rudi kwa nyumba.
Ule mtoto wa Raila alikuwa nani?
Tunaenda wewe.
Fidel. Fidel. Fidel.
Ukisikia mtu anaongea mambo ya kitu imefanyika Kware, mwenye ajui ninaweza ongea. Mimi nimekuwa Kware leo, mkono iko kando, miguu iko kando. Kama mlipata order ya business ya Wakenya, mtuambie. Na ni wasichana wadogo wadogo,
Walipanga.
wasichana wadogo wadogo Walipanga na nani?
Walipanga.
So Mr.
Walipanga.
Speaker, Honorable Raila Amolo Odinga baba, Agwambo, Sibuor,
Wolfie. Tiringinyi. Kirikiburi.
Kwach, baba, Agwambo, wachana na Ruto, wachana hii serikali.
Wana witi. Ni donjo. Tiringinyi.
Hatutaki nusu mkate, tunataka mkate full.
Na hii dialogue wanasema sasa hii dialogue.
Hatutaki dialogue baba, hatutaki dialogue. Hii serikali ni mbaya,
Ya kuua watu.
serikali ni mbaya, watu wanaumia. Hati mnachukua Raila Amolo Odinga mweka baba, baba,
Summarize, summarize Omosh.
Wewe.
Omosh, stop.
Raila Agwambo, no dialogue baba,
Amolo. Tiringinyi.
Haya, asante sana Omosh.
hatutakubali.
Sawa Omosh.
Na baba pia umetetea nchi.
Kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango yenu.
Ukiwa mtu wa NCA, NCA cheza kwa mlango yako.
Nikimalizia, nikimalizia,
Order Omosh tafadhali. Umekuwa dakika karibu 6 yote. Tafadhali.
sababu anapiga kelele kando yangu na
Nilikwambia, nimekuuliza ukakataa kunijibu tafadhali. Patia huyu microphone. Mwana ndugu yangu, chukua microphone. Chukua microphone.
Mlevi ni wewe.
Baba, 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct penye kitu yenye Raila Amolo Odinga anaweza ona kama amekaa chini,
Mwana one pin.
hata upande ghorofa huwezi ona. Raila akikwambia bibi yako ako na mimba, mbio mpaka kwa duka ndio ununue pampa.
Ya haraka haraka.
So nikisikia muda akisema ati baba apende asipende,
Ovyo sana. Ovyo.
pafu wewe.
Ovyo. Na ni baba.
Ya pili, ukishika hizi microphone ukiongea unakuja kusoma kitu, sio usitumie sisi, usitumie sisi, tumia wewe.
Kiwewe.
Huwezi kuja tunasoma unakuja kusoma kitu ati sisi kama bunge la wananchi ya Jacaranda, sisi, which means sisi wote tumekubali kitu tunasoma. So, sema kitu nimeandika mimi, sio tume. Kuna ngori mnaweza wekea watu wa bunge tu bora tu.
Iparagario.
Ukipewa kitu usome, chukua watu wa media, kaa peke yako. Waje kule kwa bunge hapa ati sisi kama watu wa bunge wa Jacaranda tumesema tutaenda maandamano. Sema nitaenda.
Kivyake.
Kuna vitu zingine mnatuwekea tu. Ongea kama wewe, waje kuweka watu wengine. Na pia vitu wanaongea maandamano unasema waendangi.
Hawaendagi. Wanajificha ficha wakikuja hapa wanang'oka ng'oko.
Ati tutaenda maandamano na waendi.
Ah, bwana usikupo kwa media.
So Mr. Speaker, mtu akikuja hapa kuongea, wewe ongea mambo yako. Waje kuweka watu wa bunge. Sema mimi kama Mos Jakababa 1 hour nasema hivi na hivi. Sio sisi kama bunge la wananchi ya Jacaranda.
Tunaenda maandamano.
Mr. Speaker, leo nimekuwa kwa.
Ware. Nimeona sijui nisema ni sijui ni vituko, sijui niseme ni nini.
Magunia magunia.
Omosh, just a minute, Omosh. Tuta proceed na masawasawa pande yako na tusonge kwetu mbele.
So Mr. Speaker, wacha niongee niende. So Mr. Speaker, Msando alikufa, mkono wake ikapatikana,
Kapatikana.
tukaambiwa
Jacob Juma.
Jacob Juma akakufa,
Jacob Juma. Jacob Juma.
tukaambiwa vizuri wanaenda kufanya postmortem. Postmortem 3 years, 3 years, 3 years bado wanafanya postmortem.
Haikupatikana. Ago. Ago. Hospital.
Mkono ya Msando ilienda postmortem 1 3 years jarudi.
Haijapatikana.
Jacob Juma akakufa, postmortem ijarudi.
Umojore.
Watu wamekufa, wamewekwa magunia, wametupwa kwa maji.
Na hatujui zingine ziko wapi.
Nitakupiga ngumi. It's so sad, Mr. Speaker. Ni kitu aibu. Postmortem gani? Hatujaambiwa mtu ameuawa, wamepata.
Sema ni hivi. Hapa hivi penye tumefikia.
Ongea kwa sauti ndugu yangu.
Sawa. Penye tumefikia kwa sasa, maandamano ni Tuesday. Mimi hata saa hii kenye nataka kusema ni kitu moja, sina mambo mingi. Kwa saa hii hata ukikutana na beshte yako ukimsalimia, wewe mwambie tu Ruto must go, anakujibu he must go. Sawa? Hiyo ndio salamu tunataka kusikia kwa saa hii. Maanake Kenya penye tumefikia, tusipofanya kitu tutazidi kubebwa venye tunabebwa kama watoto. So ni tumeamua Tuesday, mimi mwenyewe saa 12 asubuhi nitakuwa napita kutoka huko chini mpaka juu nikipiga firimbi. Ukisikia tu firimbi wewe jua kumekucha. Tuesday tunaenda sisi wote. Ni hiyo, mimi sina mambo mingi.
Friend, nataka kuambia William Samoei Ruto, Kenya, wewe ndio president mzuri sana kwa sababu Raila Amolo Odinga amekusifu. Sasa hii tena Raila sema wewe ni mbaya, wewe ni mbaya kabisa. Lakini juu amesema wewe ni mzuri sasa hii, wewe ni mzuri. Mkenya sasa hii analia ati kazi hakuna. Kazi hakuna na Mkongo anapanda ndege. Anatoka Kongo anakuja Jacaranda kuuza kahawa. Wewe umekaa hapa hakuna kazi.
Ken,
My friend Mr. Speaker, mimi ndio chairman wa TikTok.
summarize.
Mimi ndio chairman wa TikTok. Na nataka kusema hivi. Nimefungua grupu yangu ya TikTok. Nataka wafanyikazi. Kama huna kazi, kuja nikuandike kazi hapa ya kuongelesha microphone juu unaongelesha nani? Mwenye nitakwambia utusi, huyo ndio utatusi. Ukishikwa sauri yako, jela yenye utawekwa hapo ndio nyumbani. Kwa hivyo nasema hivi,
Ken.
Charlene Ruto, wacha kuinterfere na kazi yangu ya TikTok. Ati nikiamka asubuhi nikiangalia TikTok napata Charlene Ruto hapo na kinyasa. Ya kwa juzi alikuwa naimba ati mimi msabibu na baba mkulima kwa TikTok. Sasa tena amebadilisha tune. Sasa ni mfugaji wa nyuki. Kalonzo Musyoka, ulituambia nyuki zote za Kenya ni zako. Mbona usitume nyuki ume Charlene Ruto?
Ken.
Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Oh, niliwaambia vizuri Kenya ni ya Raila Amolo kwa pesa yote na Gachagua. Ameweka kwa mfuko. Wewe unafikiri ile mahindi yenye Gachagua anakula Gikomba, ile ni ya pesa ngapi? Gachagua amechukua pesa yote ameweka kwa bag. Mambo ya sadaka, bibi ya William Samoei Ruto amefungua kanisa kubwa ya mabati hapa Mount Kenya. Ameweka pochi la biashara. Na mimi niliambia Ezekiel, wacha kufungua kanisa Mombasa, Waswahili ni ngumu kudanganya. Enda Mount Kenya. Na ukienda Mount Kenya na kanisa yako, danganya Wakikuyu uongo ngapi? Tatu. Kitu ya kwanza ambia Kikuyu, mwenye hana Bwana ataona ufalme wa mbinguni. Amen. Tuma sadaka na uweke pochi la biashara. Hakuna kurifaa sadaka. Tunataka uchukue sadaka tujenge Nyanza. Na mimi nimeshukuru William Samoei Ruto sana kuvunja hii ministers wote kwenda home.
Summarize.
Kwa sababu gani? Mimi ndo naongea na malizia.
Summarize.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Kuna mtu anataka kuongea. Kuna information nataka kupasa.
Nitakupasa. Kwa sababu gani nasema hivyo?
William Samoei Ruto ndio president mzuri. Kithure Kindiki alimeshinda akituambia ati jaribuni, jaribuni mkuje na watoto wenu on Monday you will see fire. My friend Kithure Kindiki, tuko hapa, ninakuambia sahi, kama unatutaka wewe, kwanza nataka tu Ruto akuwekwa pikipiki na kufunga mkono na kuachilie katikati ya bunge ya mwananchi Jacaranda na kuambia nimekuachilia for free. Nataka niambie William Samoei Ruto, Aden Duale juzi amesema ati wenye walienda parliament walikuwa Al-Shabaab, ati terrorist. Terrorist na hajaleta anti-terrorist. Mimi nataka kuambia Aden Duale, Kenya tujafika mahali pa kuongozwa na foreigners. Hatujafika mahali pa kuongozwa na foreigners. Kwanza sasa hivi tunataka kuhamisha foreigners Kenya, kwa sababu foreigners ndio wanafanya Wakikuyu wanateseka. Wakongo wamekuja hapa Kenya, wamenyang'anya Kikuyu kazi yenye Kikuyu walikuwa wanafanya. Kikuyu kitambo ndio walikuwa wanaongoza kwa economy ya Kenya, kuuza chakula Kenya. Ukienda Gikomba Kikuyu, ukienda wapi Kikuyu, Eastleigh Kikuyu. Sasa hii unapata Mkongo ni mwerevu kuliko Kikuyu. Mkongo anauza kahawa na mandazi, ikibaki anaambia watoto kaeni chini mkule mkulale. Kikuyu anauza sumu ya mende, sumu ya panya, utapea watoto waje. Haya, sasa hii Kenya Wakongo ndio masoja usiku mchana. Wakongo hawa ndio masoja wa mchana. Ikifika usiku anawachia bukusu, pambana na hali mpaka asubuhi. Nyinyi hamuoni kama tunadhulumiwa hapa? Nasra Sosian, ukienda unapata wa Sudanese wenye tuliwacha kwetu huko Sudanese walinde boma, hao pia wametufuata huko, wako hapo. Ukiingia tu kwa mlango ya Msudanese hivi unapata kiatu inatoshana hivi. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, watu wa kutoa kwa nyumba ni wengi hapa Kenya. Kuna wengine hapa kichwa imekaa hivi na kichwa ni kubwa kubwa hivi, hao wenye wanajiitanga oga oga, hao ndio bunge prime minister Kenya and abroad. Mambo yangu ndio ya ukweli, zingine ni TikTok zote. Point number one. Mjinga mwingine hapa Silolana kama Rigathi Gachagua anasimama hapa anauliza ati mbona Ruto amefukuza kila mtu na amewacha Gachagua na Mudavadi? Kwani wewe huna akili? Mudavadi anafaa aone kama wenye wako na kwa katiba washafukuzwa na yeye yuko kwa katiba, atoke peke yake aende. Hiyo pia anangoja kuambia atienda. Kama Kindiki ameenda na kwa katiba, Duale ameenda na kwa katiba, unangoja mtu aambie Mudavadi ati sasa wewe Ruto hakutaki enda, sinafaa ujionee peke yako. Alafu mwingine pia anauliza ati oh, mbona Gachagua hajafukuza? My friend, inaitwanga aje ile kitu inaumanga ng'ombe hivi?
Kupe.
Kuodo kupe. Hiyo inakufanga na ngozi ya ng'ombe. Ng'ombe inakufa lakini hiyo bado inakula. Gachagua anasukia tu Ruto ako Sugoi, ndio yeye abaki State House hivi. Naona Gen Z wako gate. My friend, Kenya mahali tumefika saa hii, hatutaki mchezo. Lakini mimi ni nani? Raila Amolo Odinga akishasema ni dialogue, mimi niseme nini?
Amekataa.
Mimi nimesema ni dialogue venye Raila amesema, venye baba anataka. Mimi ni nani? Nikuja kupinga Raila Jacaranda hapa mahali hakuna mwenye ananilipa. Hao watu wote wana kazi wamesimama hapa, nikuja nipinge Raila Amolo Odinga na Raila ni Mungu wangu. Unataka nikikufa nisiende mbinguni? Na Raila ndiye ananifikisha mbinguni. Mimi nawaambia mtu kama Chebukati akikufa, Isaac Hassan, wanafikiri nani anafungua geti ya mbinguni? Raila Amolo Odinga. Na hata kufa yeye ataenda hivi kama mwewe. Wewe ukikufa kama ulitesa Raila Kenya, kaa hapo mbinguni, piga piga round. Ukiona Raila anakuja kidasi hivi akicheka, my friend, enda kwa Raila, sujudu na uombe, omba msamaha Raila kufungulie mlango ya kuingia mbinguni. Umejua nyinyi wa Kenya mnaabudu Mungu, hamjawahi ona Mungu na macho, mnamuona tu kwa vitendo. Mnaabudu Yesu, hamjawahi ona na macho, kwa vitendo. Raila Amolo Odinga anakuambia dialogue, kesho unaona nini wote wamefutwa hope. Mnangoja Mungu gani? Kwani wewe ni Sulana? Umejua niliwaambia vizuri. Kuna tu kitu moja, ukitaka watoto wa Kenya wote wa mtihani wapite Kenya mmoja, Wote mwapite. Leta composition, naandike tu, kila mtoto andike about Raila Amolo Odinga. Kila mtoto atapita. Raila Amolo Odinga kuna kitu rahisi kuandika kama Raila Amolo Odinga. Kila kitu yenye uko akili yako wewe andika. Maandamano, tick. Ukikuja hapo chini, Mr. Dialogue, tick. Unasikia? Ukikuja hapo chini, baba ya Fidel Odinga na Winnie Odinga, tick. Unasikia? Mtu wa huruma, koma. Mtu wa kuenda inaitwa Shakahola na kufungiwa asiingie, koma. Sasa mtu akupee commission uandike juu ya Gachagua. Ati mtu wa koti kubwa, Pepe Kalle, Mutalukanzu. Wewe huoni kama hiyo composition huwezi pata mingi? Mimi nataka niwaambie kitu yenye Raila Amolo Odinga naona kama amekaa, hatupande miti futi 100 huwezi ona. Na nawaambia Raila Amolo Odinga sasa sema dialogue. Nikikupata umepinga dialogue hapa, hautapewa nafasi ya kuongea hapa. Sisi ni Raila Amolo Odinga damu. Kwa hivyo tumesema hivi. Umejua Raila Amolo Odinga ndiye anajua kudeal na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto mahali ashafika, si mtu wa kudeal naye na kifua. Unadili naye kiakili. Sisi sasa ni dialogue. Na tukiona anataka kutuchallenge hivi, Raila anakuja anatuambia option 2. Option 2 ni kukuja hapa. Kama hujui Kizungu kaa nyuma. Wenye wanajua Kizungu kama mimi tunasimama hapa. Tunaanza kuambia wazungu ukweli. Tunaanza kuambia William Samoei Ruto amewakon. Haiti amepeleka mapolisi wa nini? Wa traffic. Pesa pati.
NYS.
Tena anarudi kwa dialogue. Unawaambia mumeletewa masoja hapa Kenya wa kulinda gate. Wamevalishwa uniform na wamepewa bunduki bonoko. Ndio mmeletewa Haiti. Wanajeshi wetu, mapolisi wetu wanarudishwa Kenya, Ruto hapati pesa, tunarudi kwa dialogue. Sasa hivi Kenya kuna pesa. Kwa sababu gani?